Mtatajwa, maseneta mtatajwa, MPs mtatajwa, MCAs vile vile, na tena wagombezi wengi, all aspirants in our party from all parts of this country, you will be recognized later on by someone who will come after me. Mimi nataka tu niseme chama chetu kina umri wa mwaka mmoja na nusu. Kwa umri sisi ni mwaka moja na nusu, lakini kwa matendo na umaarufu umri wetu ni miaka 50. Na hii imetokana na juhudi za wananchi wa Kenya. Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa tano, mimi ninajua baada ya umri wetu tuna kibarua kikubwa sana ambacho kiko mbele yetu, na sasa ni kufanya kazi kuhakikisha kwamba sisi sio chama tu ambacho kina ufuasi mwingi, lakini sisi ni chama kinaweza kushinda serikali na kuunda serikali mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, nachukua nafasi hii ni kushukuru sana kwa ujasiri wako, ukakamavu wako na macho yako ya kuona mbele. Tulianza kama hatuna nyumba. Tulianza wewe ukiwa unafunguliwa mlango ufukuzwe na watu fulani kutoka chama mlichosaidia kuunda serikali, na tukaanza pahali tulikuwa hata hatuna kiti ya kukaa, lakini kwa ujasiri wako ulituongoza kama mwanaume bila kuangalia nyuma, na leo tunaweza kusema tumefaulu na tuna nyumba ambayo serikali. Mimi niseme tena kwamba mbali na kuwa kazi yetu ni kubwa na inatungoja, kilichoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba kati ya hawa wananchi wote wakirudi nyumbani wanaenda kufanya kazi bila kurudi nyuma, kuona kwamba tumeshinda kura zijazo na sio chini ya asilimia 65 ikipungua. Mheshimiwa Rais mtarajiwa na wengine na wageni wetu, UDA ni chama ambacho kwa uongozi wako na umeapa mbele yetu tulioko karibu na wewe, na ninawaambia wananchi kwamba umeapa chama kitakuwa na demokrasia na kila mtu atakuwa na nafasi ya kutumika ndani ya chama, nje ya chama na ndani ya serikali utakayounda, na hiyo ndio msimamo wako. Jambo lile lingine ni kwamba tuna wagombezi wengi ambao wengi wenu tunajua mna mashaka, mnauliza, je, tukienda kwenye mchujo mambo itakuwa namna gani? Tutapata nafasi? Chini ya uongozi wa William Ruto ambaye ni party leader wetu, kiongozi wa chama leo, mimi nawaambia kwamba kutakuwa usawa, haki na hakutakuwa na upendeleo wowote, na watakao dhaminiwa na wananchi ndio wataingia kugombea uongozi katika chama chetu. Nataka kuwaambia wananchi tena kwamba tumetengeneza ile tunaita na tumeunda National Election Board ambayo wanachama wake wako hapa na sisi, na wao wamepata ushauri wa naibu wa rais kwamba ni lazima mpango wa uchaguzi ujao ndani ya chama uwe wa kuaminika na wa haki. Kwa hivyo mkienda nyumbani msiwe na shauku kwamba kutakuwa na ukora pahali popote. Sisi tumefanya kazi, tulienda Kiambaa kwa uchaguzi mdogo tukashinda kiti cha Kawanjiku, yuko hapa na sisi. Tukaenda Rurii tukashinda, tukaenda London Ward tukashinda, hata kule kwingine hatukushinda. Tumeonyesha ushujaa mkubwa sana kwa kupambana tukiwa na chama mpya. Kwa hivyo wale ambao tunapambana na wao sasa uchaguzi ujao wakule washibe, maana Kitakuwa kivumbi ambacho hakijaonekana tena. Jambo lile lingine nataka kutaja hapa ni kwamba UDA ilionekana ni kama chama kitaenda mbali. Wengine walisema hatutafika, lakini leo tumeonyesha kwa kasi yetu kwamba tuko mbele na tumesafiri na tunasimama kushinda. Kwa hivyo sasa mambo hayo yakiwa hapo, tuna marafiki wetu wale tumesalimiana na wao, marafiki wetu wale wamekuja hapa wanatuama chama vile tumempatia nafasi aweze kutembea na kukaa na mtu yeyote na kuongea na kukubaliana ili tutengeneze Kenya moja yenye nguvu. Wananchi watukufu, I want now to head up my speech